Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka sikiliza.
Niache. Nimepata point. Tulia. Nimepata point. Naondoka sasa hapo. Mbona kunwai tu.
Twende twende.
Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita, amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Umeona link ile? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika.
Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12, 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten, wote. Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, afu unaingia uwanjani, mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe. Tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho. Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunaoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na Captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani, na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wanadeserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu.